Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Na kwa kwanza tuangalie mfumo wa upepo ambapo inaonyesha upepo wa pwani unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu yote. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa maeneo ya Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, ilhali katika maeneo ya Ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na mifumo ya anga bado endelea kuonyesha upungufu wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini isipokuwa katika maeneo machache yale ya pwani yetu ya kaskazini. Na kwa usiku wa leo matarajio ni kwamba maeneo machache hususan katika mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi. Ilhali maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya ukavu. Na kwa siku ya kesho matarajio ni kwamba maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika maeneo machache na vipindi fupi vya jua. Ilhali katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi fupi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya mikoa hapa nchini. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.